Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Kama kawaida yetu basi Top 5 Media siku ya leo tunaenda kukuchambulia tamthilia ambayo inafanya vizuri sana katika nchi ya Tanzania. Hii si nyingine ni tamthilia inayokwenda kwa jina la Moyo kwa Moyo kwa lugha ya Kiswahili, lakini kwa lugha ya Kihindi inafahamika kwa jina la DEL SE DEL TAK. Umeona, ni moja kati ya tamthilia pendwa sana katika television za Kitanzania. Pia ni moja kati ya tamthilia ambayo ukiangalia unajifunza vitu vingi sana. Moja kwa moja basi tunaenda kuambia kisa kidogo cha tamthilia hii. Ni moja kati ya tamthilia ambayo ilikuwa inahusisha familia fulani hivi, ambapo familia hiyo ilikuwa ni familia ya Bhanushali, ambapo kulikuwa kuna mtoto anafahamika kwa jina la Pat, ambapo Pat alimuoa Shoori. Lakini kwa upande mwingine watu hao ili baada ya kuoana tuliona walikuwa wakihangaika kupata mtoto. Mwisho wa siku Shoori akapata mimba, lakini mimba hiyo ikaharibika na Pat akaumia sana pamoja na Shoori. Lakini kwa upande mwingine familia ilikuwa ikimsubiria mjukuu, yani familia Bhanushali ilikuwa ikisubiria kuona mjukuu kutoka katika familia hii ya wakina Pat. Lakini kwa upande mwingine basi kutokana na mimba kuharibika, wao wakaficha ukweli na kumtafuta mtu anaofahamika kwa jina la Teni, ambapo Teni walimpandikiza mbegu za Pat na akaweza kubeba mimba, na mwisho wa siku akaja akajifungua mtoto wa kike. Lakini mwisho wa siku unavyoambiwa huyu Teni alikuwa amechukuliwa kama yani mbebaji tu wa mimba, lakini mwisho wa siku akaja kuwa kimapenzi na Pat na Shoori akaachika. Ndiyo maana ya tamthilia hii inayokwenda kwa jina la DEL SE DEL TAK kwa jina la Kihindi, lakini kwa Kiswahili ni Moyo kwa Moyo. Jamani, tamthilia hii inafundisha sana, ukiangalia utapata mafundisho mengi sana. Moja kwa moja kama kawaida yetu, basi tunaenda kuambia ni waigizaji gani walioigiza katika tamthilia hii, na tunaenda kuambia maisha yao ya uhalisia, bila kusahau maisha jinsi wanavyoishi hapa na pale, elimu zao, miaka, je wameolewa ama hawajaolewa. Basi Top 5 Media tutaenda kukuambia. DEL SE DEL TAK ni moja kati ya tamthilia ambayo ina episode 365 na iliigizwa huko Mumbai, India, na tunaona ni moja kati ya tamthilia pendwa sana, na episode ya kwanza ilianza kuigizwa tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2017, huku episode ya mwisho ikigizwa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2018. Tunaona ni moja kati ya tamthilia pendwa sana. Ukiachana na issue hiyo, basi siku ya leo tutaenda kuambia ni watu gani ambao waliigiza, lakini kama ukijua mastering katika tamthilia hii, yani watu ambao waliplay part kubwa sana ni Pati, Teni pamoja na Shoori, yani hao ndio waliovaa husika na ndiyo maana ya tamthilia hii Moyo kwa Moyo. Moja kwa moja basi siku ya leo tuenda kuanza kuchambulia waigizaji wale waliofanya vizuri katika tamthilia hii ya DEL SE DEL TAK, na tunaona kulikuwa na waigizaji wengi, lakini moja kwa moja tuenda kuambia wale ambao walifanya vizuri zaidi ya wengine. Tukienda kuanza na mwigizaji wa kwanza, huyu si mwingine ni Sejal Bhanushali, ambapo huyu katika tamthilia ya Moyo kwa Moyo basi alikuwa ni mtoto wake Poini, pia alikuwa ni binamu yake Pati. Lakini kwa upande mwingine Sejal jina lake halisi ni Himan Sharma. Himan Sharma alizaliwa tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 1995 na alizaliwa Mumbai, India. Tunaona ni moja kati ya watu ambao walianza kuigiza mwaka 2005 na tunaona ana kipaji sana cha kuigiza. Ukiachana na issue hiyo, basi anapenda kuogelea, anapenda kuimba, pia ni modo na anapenda kuimba. Ukiachana na issue hiyo, basi tunaona ni moja kati ya watu ambao wana sifa sana kule India akiwa ana umri mdogo, lakini kwa upande mwingine tunaona kwa sasa hajaolewa wala hana mpenzi. Huyo si mwingine alikuwa ni Sejal Bhanushali ambaye alikuwa ni mtoto wa Poin, ambapo jina lake halisi ni Himan Sharma. Ukiachana na Sejal, mtu mwingine ambaye aliigiza vizuri katika tamthilia ya Moyo kwa Moyo ni Foram Suyog, ambapo yeye alikuwa ni mke wa Suyong ambaye Alikuwa ni binamu yake Parth huyo Suyong. Kwa upande wake jina lake halisi ni Pooja Singh na alizaliwa tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 1990. Kwa sasa ana umri wa miaka 30 na alianza kuigiza mwaka 2011. Tunamuona ana umri wa miaka 9 katika tasnia ya kuigiza. Ameolewa na Kapil Chatan Disemba 2017 na wana watoto wawili wa kike na wa kiume. Tunaona ni moja kati ya watu ambao walivyohusika vizuri katika tamthilia ya Moyo kwa Moyo. Ukiachana na Forum Seyong ambapo jina lake halisi ni Pooja Singh, mwigizaji mwingine ambaye amefanya vizuri katika tamthilia ya Moyo kwa Moyo ni Soyang Bhanushali, ambapo huyu alikuwa ni binamu yake Parth na alikuwa amemuoa Forum ambaye tumetoka kuambia hapo nyuma. Fahamu kwamba jina lake halisi ni Karan Godwan. Karan Godwan alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 1998. Alizaliwa huko Spain, Barcelona, ambapo tunaona taifa lake ni Muhindi japokuwa alizaliwa Uhispania, lakini kwa sasa ana umri wa miaka 32 na alianza kuigiza mwaka 2008. Unavyoambiwa kijana huyu bado hajaoa, lakini mahusiano yake ameyaficha na yapo kisirisiri. Kwa upande mwingine tuliona aliweza kuvaa uhusika vizuri katika tamthilia DEL SE DEL TAK ama Moyo kwa Moyo, ambapo jina lake halisi ni Karan Godwin, ambapo huyu katika tamthilia DEL SE DEL TAK aliigiza kama Soyang Bhanushali, alikuwa ni binamu yake Parth. Kwa upande mwingine tunaona mwigizaji mwingine ambaye alifanya vizuri katika tamthilia ya Moyo kwa Moyo ni Mohamed Iqbal Khan. Huyu Mohamed Iqbal Khan alikuwa ni mpenzi wake Teni wa zamani na alikuja kujitokeza mbeleni mwa tamthilia ya Moyo kwa Moyo. Huyu jina lake halisi ni Iqbal Khan na tumeona katika tamthilia ya DEL SE DEL TAK ametumia Mohamed Iqbal Khan, lakini jina lake ni Iqbal Khan. Huyu alizaliwa tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 1981. Kwa sasa ana umri wa miaka 39 na alizaliwa Delhi, India na alianza kuigiza mwaka 2002. Tunaona kwa sasa ana umri wa miaka 18 katika mambo ya kuigiza. Fahamu kwamba amemuoa Seina Chibra Khan na ana mtoto mmoja wa kike. Kwa upande mwingine huyu anapenda kuogelea, anapenda kucheza cricket kama Wahindi tunavyojua, basi huaga wanapenda kucheza cricket, pia anapenda kucheza mpira wa miguu. Huyo si mwingine alikuwa ni Mohamed Iqbal Khan, ambapo jina lake halisi ni Iqbal Khan ambaye alikuwa ni mpenzi wake Teni. Kwa upande mwingine, mtu mwingine ambaye aliigiza vizuri katika tamthilia ya DEL SE DEL TAK ama Moyo kwa Moyo ni Point Bhanushali. Huyu jina lake halisi ni Urshi Vadpia. Urshi Vadpia ni moja kati ya watu ambao walikuwa wamevaa husika mzuri sana katika tamthilia ya DEL SE DEL TAK, lakini alikuwa ni shangazi yake Parth, na huyu alianza kuigiza mwaka 2000. Tunaona na miaka 20 katika mambo ya uigizaji. Kwa upande mwingine, hobi yake anapenda kucheza, kuimba na kutangaza. Fahamu kwamba ameolewa na ana watoto wawili. Huyo si mwingine alikuwa ni Point Bhanushali, ambapo jina lake halisi ni Urshi Ubadvia. Kwa upande mwingine, mwigizaji mwingine ambaye alifanya vizuri katika tamthilia ya DEL SE DEL TAK ama Moyo kwa Moyo ni Ipshat Bhanushali. Ipshat Bhanushali huyu alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wamevaa uhusika vizuri sana katika tamthilia ya DEL SE DEL TAK, na huyu alikuwa ni mtoto wake Pati na Shovari ambaye alikuwa amepandikizwa katika mwili wa Teni. Huyu Ipshat Bhanushali ambapo jina lake halisi ni Chacha Tewan, huyu alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2009. Tunaona ana umri wa miaka 11 na alizaliwa India. Fahamu kwanza hobi yake, anapenda kuigiza, kucheza, kutangaza na kusoma. Amezaliwa katika familia ya Jimmy Tewan na mama yake anafahamika kwa jina la Disha Tewan na dada yake anaitwa Anachal Tewan. Kwa hiyo tunaona ni moja kati ya watu ambao waliigiza vizuri sana katika tamthilia ya DEL SE DEL TAK na aliweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia hiyo ya Moyo kwa Moyo. Ukiachana na Ipshat Bhanushali, yani mtoto wa Teni pamoja na Pati ama Pati pamoja na Shovari, mwigizaji mwingine ambaye alifanya vizuri katika tamthilia ya DEL SE DEL TAK ni Indu Bhanushali. Indu Bhanushali huyu alikuwa ni mama yake Parth, ambapo tuliona alivyohusika sana vizuri katika tamthilia ya Moyo kwa Moyo. Indu Bhanushali jina lake halisi ni Varshav Mahant. Varshav Mahant alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 1974. Kwa sasa tunaona ana umri wa miaka 46. Alizaliwa Mumbai, India. Alianza kuigiza mwaka 1988. Tunaona alianza kuigiza akiwa na umri mdogo sana. Hobi yake kwa Kwanza anapenda kuigiza, kutangaza, pia ni modo. Fahamu kwamba Indu Bhanushali ambapo jina lake halisi ni Vashiv ameolewa na McDonald na ana mtoto mmoja wa kike anaofahamika kwa jina la Margaret McDonald, na inafahamika kwamba wawili hawa pamoja na mume wake wanapendana sana, lakini wamebahatika kupata mtoto mmoja. Huyo si mwingine alikuwa ni Indu Bhanushali ambapo aliuvaa husika mzuri sana katika tamthilia ya DEL SE DEL TAK na alikuwa mama yake Parth. Kwa upande mwingine hapa tunaenda kukwambia mtu aliyokuwa anafahamika kwa jina la Ramnik Bhanushali ambapo huyu alikuwa ni baba yake Parth, na afahamu kwamba jina lake halisi ni Sachin Parikh, na huyu alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 7 huko Mumbai, India. Nafahamu kwamba hobi yake anapenda kuigiza, kutangaza na anapenda kusoma sana. Fahamu kwamba amemuoa Venus Parikh, ana mtoto mmoja wa kike anaofahamika kwa jina la Nisarg Parikh, na huyu ni mmoja kati ya waigizaji maarufu sana katika nchi ya India. Huyu si mwingine alikuwa ni Ramnik Bhanushali ambapo alikuwa ni baba yake Parth, na tumekuelezea maisha yake ya uhalisia hapo kwamba amemuoa Venus Parikh na ana mtoto mmoja wa kike. Ukiachana na baba yake Parth, mtu mwingine ambaye aliuvaa husika vizuri katika tamthilia ya DEL SE DEL TAK ni mtu aliyekuwa anafahamika kwa jina la Ambika Bhanushali ama Ambika Purushottam. Huyu si mwingine alikuwa ni bibi yake Parth, na huyu jina lake halisi ni Dolly Minhas. Dolly Minhas alizaliwa tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 1968. Kwa sasa ana umri wa miaka 52. Alizaliwa India. Fahamu kwamba anapenda umodo sana, anapenda kuigiza na ameolewa na Anil Mato mwaka 1997 na wana watoto wanne. Huyo si mwingine alikuwa ni Ambika Purushottam ambapo huyu alikuwa ni bibi yake Parth. Tumekuelezea maisha yake ya uhalisia. Ukiachana na bibi yake Parth, mwigizaji mwingine ambaye alifanya vizuri katika tamthilia ya DEL SE DEL TAK ni babu yake Parth ambapo alikuwa anafahamika kwa jina la Purushottam. Purushottam huyu jina lake halisi ni Tej Sapru. Alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 1955. Kwa sasa ana umri wa miaka 65. Alizaliwa Bombay, India. Nafahamu kwamba anapenda kuigiza na kucheza cricket. Fahamu kwamba amemoa Dhashkam Sapru na ana watoto watatu. Huyo si mwingine alikuwa ni Purushottam ambapo jina lake halisi ni Tej Sapru, alikuwa babu yake Parth. Kwa upande mwingine ngoja tukwambie watu ambao waliigiza vizuri sana. Yaani hawa ndio watu ambao tunaweza kusema kwamba waliuvaa uhusika mkuu wa tamthilia ya DEL SE DEL TAK. Hapa tutaenda kukuambia Parth ambaye alikuja kujitokeza huko mbeleni, kwa sababu tumeona watu walioigiza kama Parth walikuwa ni wawili. Kuna mmoja alikuja kujitokeza mbeleni na kuna yule Parth ambaye tulimzoea mwanzoni. Basi tunaweza kuanza na yule Parth ambaye alikuja kujitokeza huko mbeleni na akauvaa husika wa Parth. Huyu si mwingine anafahamika kwa jina la Parth Bhanushali. Jina lake halisi ni Rohan Garutolea. Rohan Garutolea alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 1990 na ana umri wa miaka 30 kwa sasa. Alizaliwa India na alianza kuigiza mwaka 2014. Tunaona ana umri wa miaka 6 katika kuigiza. Nafahamu kwamba maisha yake ya uhalisia basi ana degree ya kompyuta. Fahamu kwamba amemoa mpenzi wake wa zamani Divya Gupta mwaka 2011, tarehe 12 mwezi wa 11 ndipo alipomoa mpenzi wake. Parth Bhanushali ni moja kati ya waigizaji ambao waliuvaa husika mzuri sana katika tamthilia ya DEL SE DEL TAK ama MOYO KWA MOYO, ambapo ndiye aliyemuoa mtu anaofahamika kwa jina la Shovari, na kwa bahati mbaya kubahatika kupata mtoto, wakaja wakapandikiza mtoto kwa Teni, na tunaona kisa chake kilikuwa kizuri sana. Huyu tulokuambia hapa ni Parth ambaye alikuja kujitokeza mbeleni. Ukiachana hiyo basi ngoja tukwambie wahusika watatu ambao waliuvaa husika vizuri sana katika tamthilia DEL SE DEL TAK. Tukienda kumuongelea Parth, tukienda kumuongelea Shovari, bila kumsahau Teni. Moja kwa moja basi tukienda kuanza na Teni Parth. Teni Parth kwanza fahamu kabisa ni moja kati ya watu ambao waliuvaa husika vizuri katika tamthilia ya MOYO KWA MOYO. Fahamu kwamba huyu alikuwa ni moja kati ya watu ambao walibeba ujauzito wa Parth pamoja na Shovari. Kwa upande wake basi jina lake halisi ni Jasmine Bhasin. Jasmine Bhasin ni moja kati ya watu ambao waliuvaa husika na alikuja kuwa mke wa pili wa Parth. Fahamu kwamba alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 1980. Kwa sasa ana umri wa miaka 30 na alizaliwa huko India. Hapa ni maisha yake ya uhalisia tunakwambia. Fahamu kwamba anapenda kupika, anapenda kusoma, kucheza, kuigiza na kuogelea.
Huyu kwao huko ni modo kabisa na anayefahamika vizuri sana na anampenda Shah Rukh Khan, yani ndiye role model wake Shah Rukh Khan. Kwa upande mwingine hajaolewa, yuko kimapenzi na Suraj Wadhwa ndo mpenzi wake kwa sasa ambapo wanatoka. Huyo si mwingine alikuwa ni Teni ambaye aliuvaa husika vizuri sana katika tamthilia ile ya DEL SE DEL TAK. Kwa upande mwingine basi tukiachana na Teni, mwigizaji wa pili ambaye alifanya vizuri sana katika tamthilia ya DEL SE DEL TAK ni Shorvari Bhatt. Shorvari Bhatt ni moja kati ya wanawake ambao walipitia mateso makali sana kwa kukosa mtoto, na tuliona alikuja kuachika na mumewe Pat, ambapo rafiki yake ambaye alimwamini kumbebea mtoto akambebea mume wake. Basi huyu si mwingine ni Shorvari Bhatt, jina lake halisi ni Rashmi Desai, na huyu alikuwa ni mke wa zamani wa Pat. Kwa upande mwingine maisha yake uhalisia basi alizaliwa tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 1986. Kwa sasa ana umri wa miaka 34. Alizaliwa India na alianza kuigiza mwaka 2004. Tunaona ana umri wa miaka 16 katika kuigiza. Fahamu kwamba hobi yake ni modo, pia ni mtangazaji na ni mwigizaji kama tulivyomuona alivyovaa husika vizuri katika tamthilia ya DEL SE DEL TAK ama Moyo kwa Moyo. Mwaka 2018 alikuwa ni miongoni mwa waigizaji wanaolipwa fedha nyingi kwenye kuigiza vipindi vya TV huko nchini India. Tunaona ni moja kati ya waigizaji maarufu sana India. Unamwambiwa maisha yake uhalisia pia aliolewa na Nandi Sahu tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2012 na mwaka 2014 wakaachana. Mwaka 2015 wakapeana talaka kabisa, yani kwamba wameachana na kila mtu afanye mambo yake ikiwa tu wamedumu kwa muda wa miaka 4 kwenye ndoa yao. Unamwambiwa 2017 alikuwa akitoka kimapenzi na Arkaan Khan ambaye walikutana naye kwenye movie fulani via Bigg Boss iliyotoka mwaka 2019, lakini unamwambiwa Arkaan Khan alikuwa ameoa na alikuwa na mtoto mmoja, ambapo aliweza kumficha huyu Shorvari ambapo jina lake halisi ni Sharmi bila kujua katika maisha yake. Na mwaka 2020 Shorvari ameachana tena na huyo mpenzi wake Arkaan Khan, lakini kwa upande mwingine kwa sasa yuko single na hana mpenzi, japokuwa huenda akapata mpenzi siku za karibuni. Huyo si mwingine alikuwa ni Shorvari, ambapo tumeona aliachana na mpenzi wake ama mume wake ambaye alioana, akaja kuingia kimapenzi na mpenzi mwingine, mwisho wa siku tena wakaachana kutokana na huyo mpenzi wake alimficha kuwa alikuwa na mtoto na mke. Kwa upande mwingine tunaona kwa sasa yuko single. Ukiachana na Shorvari Bhatt ambapo jina lake halisi ni Rashmi Desai, ngoja tuingie kwa mwigizaji wa mwisho ambaye alifanya vizuri sana katika tamthilia ya DEL SE DEL TAK. Huyu si mwingine ni Parth Bhanushali. Parth Bhanushali jina lake halisi ni Sidharth Shukla. Sidharth Shukla alikuwa ni mke wake ama alikuwa ni mume ambaye alikuwa ni mume wake Shorvari, pia alikuwa ni mume wake Teni. Yani alimuoa Shorvari, mwisho wa siku akamwacha akamia kwa Teni. Kwa upande mwingine alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 1980. Kwa sasa ana umri wa miaka 39. Alizaliwa India. Fahamu kwanza hobi yake, anapenda umodo, mtangazaji, mwigizaji na pia anapenda kucheza mpira sana. Na ifahamike kwamba akiwa mdogo alishawahi kukutana na timu ya AC Milan ambayo inacheza kule ligi kule Italia, lakini kwa upande mwingine akaona kuigiza ndio bora zaidi. Nafahamu kwamba alianza kuigiza mwaka 2004, kwa sasa ana umri wa miaka 16 katika mambo ya uigizaji. Nafahamu kwamba mwaka 2005 aliweza kushinda tuzo ya modo bora katika watu 40 ambao walikuwa wakishindania tuzo hiyo, ambapo iliunganisha bara la Ulaya, bara la Asia na Amerika. Fahamu kwamba amemoa Shehnaaz Gill mwaka 2019 na hawajabahatika kupata mtoto mpaka sasa hivi. Huyo si mwingine alikuwa ni Parth Bhanushali, ambapo jina lake halisi ni Sidharth Shukla, ambapo ameuvaa husika vizuri katika tamthilia ya DEL SE DEL TAK ama Moyo kwa Moyo. Hao ndio waigizaji ambao walifanya vizuri katika tamthilia tokea inaanza kuigizwa tarehe 30 mwezi wa kwanza 2017 mpaka tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2018. Tunaona kama ni mwaka mmoja na miezi mitano imechukulika kumalizika kwa uigizaji wa tamthilia. Kwa hiyo ukiachana issue hiyo basi, kama ulikuwa nasi sambamba, tunaona ni tamthilia ambayo inafundisha, inaelimisha, inasisimua, inaburudisha. Kwa hiyo tunaona kutokana na maisha yaliyoigizwa pale kwenye tamthilia, huenda kuna jamii ambazo mpaka sasa hivi zinapitia maisha kama hayo. Sometimes tunaona kwenye TV, lakini tunajifunza kutokana na the way tunavyoangalia kwenye movie zetu. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako. Kwa upande wako katika tamthilia hii ya DEL SE DEL TAK Moyo kwa Moyo iliigizwa kule India, Mumbai, tuambie Umemkubali msanii gani ambaye aliuvaa husika vizuri sana? Na wewe katika tamthilia hii umejifundisha nini? Kwa sababu kila kitu tunaangalia ili tuweze kupata mafunzo. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako umejifundisha nini katika tamthilia hii, kwa sababu ni moja kati ya tamthilia ya kusisimua, ya kuburudisha, kuelimisha, bila kusahau kwamba ukiangalia tamthilia hii basi unajifunza mambo mengi. Tudondoshee maoni yako katika session ya maoni, bila kusahau kushare, kusubscribe channel yetu kama hujasubscribe, bila kuacha kusahau kucomment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.